Naitwa Joyce Mwingila.
Wewe ni shabiki wa Zari, Hamisa au Wema?
Mimi ni Zari.
Zari. Okay, mtandaoni kuna vijembe vingi sana vinaendelea baada ya Diamond Platnumz kutoa ngoma yake Iyena, lakini video queen alikuwa ni Zari. Kama vile anamuoa. Baada ya hapo sasa yamezuka, yani vitu vingi sana vimezuka kwenye mitandao. Unazungumziaje drama kama hizi mitandaoni?
Sio vizuri kwa kweli. Vijembe vijembe vidogo vidogo kwenye mitandao sio vizuri. Zari abaki na nani yake na washabiki wake, umeona, lakini vijembe vijembe sio vizuri. Hayo ni maisha tu.
Okay. Unahisi kati ya Zari na Hamisa Mobetto yupi ambaye anafaa kuwa mke halali wa Diamond Platnumz?
Ni Zari.
Kwa sababu gani?
Ni Zari.
Lakini mbona Hamisa pia umezaa mtoto na juzi kati hapa watu walihisi kwamba Diamond Platnumz na Hamisa wana mahusiano ya kimapenzi?
Yaani kuzaa mtoto sio tatizo.
Okay.
Lakini kwa muonekano Zari ni mke wa Diamond, au ni mke wa Diamond halali.
Na sio Hamisa Mobetto.
Na sio Hamisa Mobetto.
Naitwa Rehema.
Wewe ni timu gani? Timu Zari, timu Hamisa Mobetto?
Zari, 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 Zari mara mia.
Au sio?
Yes.
Ngoma ya Iyena imezua drama nyingi sana mitandaoni, vijembe vya hapa na pale. Unazungumziaje kama shabiki wa mziki huu wa Bongo Flava?
Hayo ni madongo tu. Yani wanaposhindana watu wawili watatu lazima mshindi apatikane.
Okay.
Kwa Zari, Mobetto, sijui nani Hamisa. Yani hizo zote ni changamoto tu, lakini Zari ni zaidi ya.
Zari umemsifia sana. Kwa nini Nasibu anakuhatulia, yani Diamond Platnumz anakuwa anarukaruka mara kwa Zari mara kwa nani? Unahisi ni kwa nini? Na of course umesema Zari anafaa kuwa mke kabisa wa Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa nini atulii Diamond?
Ako ni kaugonjwa kake tu. Nadhani mastaa kama mastaa wanapata vichwa, majina kama majina, wakishakuwa na majina basi ndio hivyo. Yani kila si unajua tena mtu mwingine anapenda kujipaisha, maana yake kwamba anajipa kiki.
Okay. Wema Sepetu aliposti akamwambia Diamond Platnumz afanye kweli, akimaanisha kwamba labda aoe ukweli. Unahisi amemlenga nani wa kuolewa? Yeye, Hamisa ama Zari?
Yani hilo analo yeye moyoni mwake, lakini mimi binafsi yangu naweza nikamsemea Zari niko naye.
Okay.
Ndio.
Wema anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz?
No.
Kwa sababu gani?
Angekuwa mke, angeshakuwa mke, ni muda mrefu.
Kuhusu kuna mambo fulani walikuwa wanauza kwamba kama Mondi kwamba kaachana na Zari, lakini tukachukulia kitu fulani baadaye tukaja kuona kwamba Mondi ile nyimbo anatoa, alafu baadaye tunamkuta yuko Zari. Kwa hiyo washabiki inakuwa kama bado hatuja, yani kama tuko matatani hivi yani.
Ulihisi ni labda ni kiki au ni harusi ya kweli?
Ile Ines mimi ni kiki yani.
Kwa sababu gani?
Yani kwa sababu yani kama unavyojua kwamba yani kwamba Mondi yani kwamba alishajua kabisa kwamba watu wote yani kwamba yani TZ hapa yani wanajua kabisa kwamba Mondi na Zari kwamba wameachana.
Yes.
Unaona, lakini yani from nowhere ikaonekana kabisa Mondi alafu baadaye anashirikisha Zari, ikaonekana kama hizi zote ni kiki yani.
Au sio?
Okay.
Baada ya ngoma kutoka, kuna baadhi ya maneno mengi sana mitandaoni yalikuwa yanaendelea, vijembe hapa na pale, kina Hamisa Mobetto, kina Esma Platnumz, kina watu kibao, wasanii mbalimbali, vijembe nini. Unahisi ni kwa nini ile video imekuwa na maneno mengi sana mtandaoni? Watu wanazungumza vibaya yani.
Nikwambie kitu, unajua maneno ya watu yani ni mdomo tu. Umenielewa? Lakini mimi nahisi kwamba ile nyimbo yani ni kama kiki tu, lakini kwamba Mondi mwenyewe aweze kumwacha Zari yani. Lakini mimi najua zote ni kiki yani.
Okay.
Okay,
Lakini waliachana ujue.
Sikufichi kwamba sio waliachana, lakini kwamba yani kwamba kidogo tu yani kwamba waliachana, lakini sio kwamba kivile yani kwamba unajua wenyewe kwamba wanapanga kitu fulani kwamba yani tutengeneze vipi kuhusu Mane yani, si unajua? Yeah.
Wema Sepetu alimwambia Diamond Platnumz afanye kweli, maana yake kwamba Diamond mwaka huu aoe. Unazungumziaje kauli ya Wema?
Ya Wema kwamba aoe.
Alimwambia Diamond aoe.
Aoe.
Nani afanye kweli?
Sikufichi blaza, si unajua kabisa, si unajua. Nikwambie kitu. Sio kwamba ndio Wema amemwambia Diamond aoe, lakini kwamba yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba kitu gani ambacho kinatokea. Lakini sikufichi kwamba Wema bado yani kwamba anampenda sana Mondi yani. Lakini zile ni yani ni kama roho tu fulani hivi, unaona, ili kwamba aone kabisa kama Mondi kwamba anaweza kaoa. Lakini sio kwamba yani kwamba yeye mwenyewe anaweza ana fly yani. Anajua kabisa aweze yani kama kitu fulani hivi niseme yani kwamba kama Wema hivi yani kwamba yani Mondi anampenda, lakini kwamba anataka ajue kabisa je, yuko tayari aoe. Umenielewa? Lakini kuhusu Mondi anaweza kuwa tofauti hata kama na Wema.
Wewe ni timu Zari au ni timu Hamisa Mobetto?
Mimi mwanangu yani Yaani hapo nangu umenipiga swali gumu sana, sikuficha leo black.
Funguka funguka mzee.
Yaani umenipiga gari swali gumu sana.
Kati ya Hamisa Mobetto na Zari, wewe unamkubali nani?
Mimi namkubali Zari.
Kwa sababu gani? Sio Hamisa. Mbona mzuri Hamisa?
Ah, Hamisa ni wa kawaida sana tofauti na Zari bwana. Kwa sababu Hamisa Mobetto sawa ndio anasijua ana mtoto mmoja sio wawili, lakini ukimzungumzia Zari, Zari ni ana watoto kama zungumza kama tano. Unaona, lakini ukimwangalia yani kama bado hajajifungua.
Au sio?
Eh, yani kama ana mtoto.
Ukipewa nafasi moja ya kumwambia neno moja Hamisa, utamwambia nini?
Kumwambia Hamisa.
Neno moja tu Hamisa Mobetto.
Eh, naweza nikamwambia kwamba Hamisa Mobetto, yani wewe tulia, kaa pembeni, achana na Zari.
Kwa nini labda unahisi imezuka mambo mengi sana baada ya video kutoka?
Baada ya Zari kuonekana na yeye sasa hivi kashakuwa Mswahili wa Tandale.
Labda Nay wa Mitego aliposti akaandika kwamba Zari ndio mke original wa Diamond Platnumz, akamwambia wewe endelea kudanga na hao mapugi machafua nyota. Unahisi kwa nini Nay alicomment akaponda wale wengine?
Naye ajielewi tu kwa sababu pale kwa wale wanawake wote mimi sioni ambaye yuko sahihi hata mmoja. Kwa sababu tulikuwa tunamuona kama Hamisa ni mwanamke ni nani huyu Zari, tulimuona kama ni mwanamke anaweza akawa msaidia Diamond wa kimaisha. Pamoja na hilo naona kama vile bado hawajafanyaje, hajapata chaguo. Diamond mimi ningemsihi kama mdogo wake aendelee msikitini tu asali, Mungu ampe mke mwema, kwa sababu pale wote sijaona mwanamke.
Okay, Wema Sepetu alicomment akamwambia Diamond afanye kweli, na maana haoe mwaka huu. Unahisi Wema alimaanisha nini?
Wema roho inamu, unajua wewe nikwambie kitu wewe kaka, wewe mwenyewe una mpenzi. Ashumu ni wewe mpenzi wako anafanya vile vitu. Lazima kuna kitu kitakusukuma uongee, sio lazima eti mtu wa pembeni akuzungumzia. Hapana, mapenzi yanauma.
Yes.
Asikwambie mtu. Kwa hiyo wale wanavyotumpiana vijembe, alafu na wale kama walikuwa wanampiga vijembe Hamisa. Kuangalia wifi yake alivyosema, wifi yangu wa milele sijui nani. Yaani kiufupi mapenzi ndo anawafanya wale wanaweuka wale watatu, kwa sababu Diamond mwenyewe hajielewi. Pale ndo anatakiwa atoe msimamo, jamani mimi niko na huyu. Sasa yeye huyu akikutana kwenye show, akikutana na Hamisa anatandika, akikutana show nyingine akikutana na Wema anatandika, akikutana na Zari anatandika. Sasa tumueleweje? Diamond mwenyewe ndo mchafuzi sawa wanawake, kwa sababu tunaangalia tu wanawake ndo wao hawajatulia, lakini mimi namuona pia Diamond naye ndo mchafuzi.
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz kwa neno moja utamshauri kitu gani?
Nitamwambia kae ajielewe, kwa sababu hajielewi.
Siwapendi kabisa yani wote.
Kwa sababu gani?
Sababu tabia zao zote ni moja.
Unahisi labda Wema anakwama wapi, Zari anakwama wapi, au Hamisa Mobetto anakwama wapi?
Kusema kweli hawa nikiingia kwa undani siwezi nikaelezea kwa sababu sikai na ukaribu na siwezi kujua tabia zao ziko vipi.
Yes, niko na mama hapa maeneo ya Mwenge na of course muda huu ni muda wa iftari, anaandaa iftari kama unavyoona hapa, amejiajiri mwenyewe. Nazungumza naye pia kuhusu issue ambayo ina trend sana mitandaoni sasa hivi kuhusu nyimbo ya Iyena ya Diamond Platnumz. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba za saizi.
Naona uko busy na kazi.
Baba, niko busy.
Okay. Tunafahamu Diamond ametoa ngoma yake mpya inaitwa Iyena. Kwa baada ya nyimbo kutoka basi kuna vijembe vingi vimetoka mitandaoni, imekuwa ni issue kabisa, ni Hamisa, issue ni Zari. Wewe unazungumziaje issue hii?
Issue hiyo kwa kweli mimi sijaifurahia.
Vijembe yani.
Sijaifurahia kwa kweli.
Okay. Wewe ni timu unampenda Hamisa au unampenda Zari?
Mimi nampenda Zari.
Kwa sababu gani?
Nampenda kwa sababu ni mtoto wetu, ametuletea wajukuu.
Lakini pia Hamisa ameleta mjukuu Abdul.
Ila tabia zake sizipendi.
Ana tabia gani Hamisa ambazo zinakuchukiza?
Tabia zake zinanichukiza. Kujiweka yani kumfuatilia sana Diamond inaniumiza sana ile. Sipendi, mwenzie anajisikia vibaya.
Unahisi kwa nini umesema Zari anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz? Ana sifa gani ambazo zinakuvutia wewe?
Sifa anazonivutia, mwanamke anajituma. Anajituma kufanya kazi.
Lakini pia Hamisa ana maduka amefungua, anauza bidhaa.
Ni hicho tu, labda na watoto wale aliozaa.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz kwa neno moja utamwambia nini? Yes, niko na mwamba mmoja hapa fulani maeneo fulani pia mitaani. Hapa ni Mwenge. Nitazungumza naye pia kuhusu issue nzima ambayo ina trend sana mitandaoni. Na of course mnafahamu kila mtu anazungumza kuhusu Diamond Platnumz, Zari, Hamisa, hapa na pale kina Esma Platnumz. So niko na mshikaji na yeye pia na maoni yake kuhusu issue ambayo ina trend. Maoni yaje bro?
Fresh boss wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mingi mzee baba.
Bwana, umeitazama nyimbo ya Iyena ya Diamond Platnumz?
Nyimbo ya Diamond Platnumz Iyena ya nimeiona juzi, imerudia tena jana, imerudia tena leo asubuhi, muda si mrefu imerudia.
Okay, Zari alikuwa ni kama video queen anaolewa pale. Unazungumziaje kwanza? Ni kiki au labda ni kweli kabisa au ni video tu kwenye kazi?
Kuzungumzia zako Diamond tukafika ndugu yangu.
Au sio?
Pendo nyumbani. Na mambo tumemaliza kila kitu tumemaliza blaza.
Okay. Baada ya video kutoka mitandaoni kuna drama nyingi zimeendelea, vijembe, nini, yani mazungumzo yote kuanzia juzi jana mpaka leo ni kuhusu nyimbo ya Diamond Platnumz, ni kuhusu Zari, ni kuhusu Hamisa. Unazungumziaje issue kama hiyo?
Kuhusu Zari, Diamond, Hamisa.
Familia Diamond Platnumz, yani imekuwa ni story mtandaoni hiyo tu mwanzo mwisho.
Unatambua kwamba baada ya kufanya video mamake Diamond alikuwepo ndani ya video na amefurahi kila kitu, ushaelewa? Ina maana kwamba ni Zari mumewe Diamond, Diamond mke wake Zari.
Okay, unahisi ni kwa nini labda Diamond Platnumz anakuwa hatulii na Zari? Of course Zari wanasema ni mtu ambaye katulia, lakini Mondi anakuwa labda leo yuko na huyu, kesho yule. Unahisi anakoma wapi bwana Chibu?
Diamond ni mshamba mapenzi. Na ndugu yangu lakini ni mshamba mapenzi, bado hajatulia. Ila kikaa sawa mambo yatatulia.
Okay.
Lakini kwa Zari amefika. Diamond amwachi Zari na Zari amwachi Diamond.
Okay, right. Wewe kwa nini unamkubali sana Zari na sio Hamisa Mobetto?
Zari. Ndio maana nasema kwamba Diamond anapiga mziki wa mbele na pia Zari ni mtu ambaye tofauti na yani kwamba hawazi akili yake kwamba kuwaza ni bongo kwamba wazi hapa, shanaelewa kwamba ni mtu ambaye matendo yamepanuka, kwa sababu ukitolea mfano siku zote hata pia mwenyewe unafanya kazi akili yako kwamba uendelee, sio urudi nyuma. Kwa hiyo Diamond akiwa na Hamisa hatofika mbali, lazima uwe na mtu ambaye kwamba anamsupport mziki wake unafanyaje kwenda mbele.
Na mimi ni single plus one au Kasim.
Okay. Bwana, tunafahamu kwamba juzi Chibu ametoa ngoma yake Iyena, na of course ile ngoma imekuwa ina drama nyingi sana mitandaoni. Timu ya Zari, timu ya Hamisa, familia ya Mondi ni vijembe kinoma noma. Kwa kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, una maoni gani kuhusu issue ambayo ina trend sana kuanzia juzi jana mpaka leo yani?
Ndio. Mi naona kama labda baadhi ya timu fulani tu hivi zinakuwa zinatupa lakini sikuona baya kwa sababu yule alikuwa mpenzi wake, naona bwana. Kwa hiyo kama amemshirikisha kwenye video ikawa ni swala la kawaida, ni yote mambo ya ushabiki tu.
Okay.
Lakini hakuna baya pale mimi naona.
Baada ya video kutoka, dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz aliposti akaandika amemisi sana Zari, wifi wa kimataifa, vitu vingi aliongea sana, akamsifia sana Zari kuonyesha kwamba amemisi kinoma noma. Issue kama ile unaizungumziaje? Maana baada tu ya video akaonekana amemisi, amemkumbuka Zari, akasema Diamond Platnumz ana msongo wa mawazo, ana stress, amekonda kwa sababu labda pengine hana mtu ambaye anamtreat mwanamke labda ambaye yuko naye. Unazungumziaje issue hiyo hapo?
Ni kweli, ni kweli. Mimi naona bro pale alikaa hapa kaelewa zaidi. Kiupande fulani mimi naona hii kama inahusu sana kwa sababu kama brother ni kweli alimpenda sana Zari na wifi kuzungumzia hivyo ni sawa tu kwa sababu anaelewa brother anajisikia vipi.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Resti.
Restin. Naona umetulia. Unamfahamu Hamisa Mobetto, unamfahamu Zari, unamfahamu Wema Sepetu. Tungependa kujua wewe ni timu gani kati ya timu hizo? Ni timu Hamisa, timu Wema au timu Zari?
Zari.
Zari. Kwa sababu gani Zari sio Wema au Hamisa?
Hamna, nimempenda tu.
Au sio? Kati ya Zari na Hamisa Mobetto, yupi ambaye anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz?
Zari. Zari.
Okay. Ukipewa nafasi ya kumshauri kitu kimoja Hamisa Mobetto, utamshauri nini? Maana Hamisa pia amezaa na Diamond Platnumz. Na wewe unampenda Zari. Ukipewa nafasi ya kumshauri kitu kimoja Hamisa Mobetto, utamshauri kitu gani?
Hapo sasa.
Una cha kumshauri? Au sio?
Kiufupi issue imetrendi na mwanzo naiona video yenyewe nilishangaa kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho, kwa sababu Zari na Diamond ni muda mrefu wako pamoja.
Yes.
So video nimekuja kuiona tena wako together, sasa nikashangaa kuona video queen anakuwa Zari, lakini nyimbo ni kali, nyimbo ni nzuri.
Yeah.
Hicho tu ndo kilichonipagawisha mimi, nikajua labda mahusiano yamerudi au ni aje ni aje hivyo.
Ulihisi ni harusi kweli au ni kama kiki fulani hivi?
Mwanzo nilijua kama harusi, lakini mwisho wa siku da Kadri nilivyoiona sangoma kamili imetimia na nini, ndo nikagundua kwamba kichupa kizuri, ngoma ni kali ya hivyo.
Wewe ni shabiki wa nani kati ya Zari, Hamisa na Wema?
Da, bana mimi katika watu basi nawasikiliza lakini sina upenzi nao yani.
Unahisi ni nani kati ya Hamisa, Zari na Wema anaweza akawa mke wa Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz?
Da.
Kama ka.
Mimi nafikiri wote mabebi mama wake yeye ndo atajua anachagua anakaa wapi, au si ndio? Ya.
Mimi nampenda sana Zari.
Zari.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yani the way alivyo tu ndo navyompenda.
Ulijisikiaje baada ya kumuona kwenye video ya Iyena kama video queen?
Nilishtuka kwanza. Nikasema hii what is that? Nikafikiri labda amefunga harusi lakini ikawa sio, ni nyimbo tu.
Na Hamisa alicomment akasema kwamba Diamond anahitaji mke na sio house girl. Ile comment yake wewe unaichukuliaje kwamba Diamond anahitaji mke lakini sio house girl? Unahisi nani ambaye alimlenga pale?
Alizungumza tu the way anapenda. Kwa sababu nahisi kama anamchukia Zari, so nikaona tu ile amependa mwenyewe kuandika ili watu waweze kucomment Zari au afai au Zari nini, lakini mimi nampenda Zari.
Kwa nini unahisi kati ya Hamisa na Zari nani ambaye kwa upande wako labda ana makosa unahisi hamuingilia mwenzake?
Hamisa.
Mimi namkubali sana Wema Sepetu mwanangu.
Wema Sepetu. Wewe unahisi ni nani ambaye anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz kati ya Hamisa na Zari na Wema pia?
Wema Sepetu.
Kwa sababu gani?
Wema Sepetu ametoka naye mbali sana hadi pale alipofikia hatua ile.
Au sio? Unahisi labda Zari anakoma wapi au Hamisa?
Zari sina uhakika kama anaweza akarudi town tena. Na yule ndo ashaondoka tena.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz utamshauri nini kwenye mahusiano yake?
Mimi nitamshauri bwana arudiane na Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana ni demu mzuri, kwanza ukiangalia katoka naye sana mbali kimaisha hadi pale alipofikia Diamond. Au si? Diamond amefika hatua ile, au akina Hamisa Mobetto sio akina Zari wote wamekuja baada ya kumuona Diamond yuko vizuri yani.
Au sio?
Lakini Wema Sepetu ndio kila kitu.
Kula yangu kati ya Zari nampa Zari.
Kwa sababu gani?
Ni mwanamke ambao huwa namuelewa mimi kutokana na misingi yake, kutokana na yani lifestyle yake, jinsi anavyojibrand yeye kama Zari. Namuelewa sana kuliko hata Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto anakuja vizuri. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz kati ya Hamisa na Zari, yupi anafaa kuwa mke wake?
Kwa mimi binafsi namuona huyu dada huyu hapa Zari.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.